Swala hili la mafunzo ni swala muhimu na lipo kisheria. Lipo kisheria katika kusimamia taratibu, kanuni na miongozo yote inayohusiana na viuatilifu vinavyotumika nchini Tanzania, lakini pia kuhusiana na afya ya mimea. Jukumu kubwa sana la mamlaka kama alivyosema ni usimamizi, kwa maana kwamba ukiwa na authority unaambiwa usimamie. Lakini kabla ya kusimamia, mimi kwa matashi yangu tuliona kwamba ni vizuri na ni vyema sana mamlaka ikatoa elimu kwa wadau. Huwa mara nyingi wanasema kutokujua sheria ukafanya makosa sio maana yake kwamba usichukuliwe hatua. Lakini mimi nilijiongeza nikaona hapana, ni vizuri tukawa na elimu kusudi utakapofanya makosa kweli uone kwamba umefanya kosa. Na ametoa mfano akasema kuna watu walikamatwa kule Mwanza na wengine Kigoma. Na bwana mmoja wapo kumbe alishajifunza, kwa hiyo akajisikia vibaya, alitaka hata kuzimia. Sasa sisi tunaona ni jukumu letu, lakini more importantly siku ya leo especially katika darasa hili nimefurahishwa na composition ya watu tuliokuwa nao kwenye mafunzo, kwamba kwa mara ya kwanza tumeweza kuwa na ndugu zetu waliotoka kwenye vyombo mbalimbali wakiwepo maaskari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Tuliwahi kufanya nao mafunzo, lakini sasa wameanza kuona umuhimu wa kuja hata kwenye mafunzo haya. Lakini mbali na hiyo, tuna ndugu zetu kutoka kikosi maalum cha kuzuia na kupambana na magendo na vitu vinavyofanana na hivyo kutoka Zanzibar, wanaitwa KMKM. Hebu wapigeni makofi. Hiyo ndio inayodhihirisha maana ya muungano. Na mimi nafurahi katika serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan kwamba sasa ule muungano unaenda kuunganika kweli kweli. Tunakuwa na ndugu zetu kutoka Zanzibar. Mwalimu Nyerere alikuwa anasema tunakuwa na Wazanzibara na Wazanzibari. Sasa Wazanzibari wamekuja Zanzibara. Kwa hiyo tunatengeneza muungano hata katika kilimo. Zamani alikuwa anasema masuala ya kilimo unajua so hajakaa vizuri kwenye muungano. Sasa ndio hivyo. Kule wameanza kuona umuhimu na tuna mashirikiano. Labda nimwambie tu coordinator wenzetu wa University of Zanzibar wanataka pia wakajenge maabara zinazofanana fanana za kwetu, na wameonyesha nia ya kuja kwetu ili tuwe na hiyo. Kwa hiyo kwetu ni mafanikio, na amesema mratibu kwamba tu tuna celebrate mafanikio, na hilo ni fanikio mojawapo. Vyombo vya dola vinafika kwenye taasisi yako kuja kupata mafunzo, ina maana wanatambua kwamba mamlaka yanafanya nini katika kilimo. Lakini la tatu muhimu zaidi ni kwamba huwa napenda unapokuwa na wanafunzi kama hivi mmefaulu sasa kwenda kuwa mabalozi wetu wazuri kwenye kilimo. Ndugu zangu, kilimo ndio kila kitu katika nchi sasa hivi. Kilimo kinaajiri watu zaidi ya 70% na kina sapoti malighafi katika viwanda vyetu kwa asilimia zaidi ya 80%. Lakini wakati huo huo chakula chetu chote tunachokula Tanzania kinatokana na jitihada za wakulima, hasa katika miaka ile ambayo hatuna shida ya mvua. Kwa hiyo kumbe jambo tunalolifanya hapa ni la muhimu sana sana. Basi kwa kuzingatia hayo, ningependa nisichukue muda mwingi kutoa speech kwa sababu leo na mgeni rasmi nimemwalika aje aongee na nyinyi, awape nasaha zake, alafu atawakabidhi vyeti na mkatekeleze kama alivyosema yule bwana, cheti sio muhimu zaidi. Dereva mzuri hatumpimi kwa kuwa na license. Tunampima kwa jinsi anavyoendesha gari kule barabarani, asivyosababisha ajali. Na nyinyi ningetamani mtakapoondoka hapa mkatekeleza yale yote mliojifunza kwa wakulima wetu.
Baada ya kusema hayo, mkaribishe sasa ndugu yangu David ili atupe mambo machache. Asanteni sana.